Lete somo hili kama utakuwa tayari. Uko tayari? Ndiyo. Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4. Nami Mungu amenipa neema ya kusimama mbele yako. Kuna sehemu tu ambapo anataka aseme na wewe, lakini uwe makini kunisikiliza kama ambavyo wamekuwa makini kumsikiliza mwalimu tangu jana, na Mungu akatuhudumia kwa namna ya pekee. Zaburi 105 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu sema nyuma yangu, mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Ndiyo. Ukiendelea mstari wa 5 anasema, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Na hukumu za kinywa chake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nini ndugu zangu? Nachotaka tujifunze, nataka uandike ujitambue ama jitambue. Jitambue ndio somo langu. Ukijitambua jinsi Mungu anavyosema inakuwa ni faida kubwa. Ujitambue. Sasa mimi nakufundisha ujitambue. Wewe kama unaandika, andika kujitambua ama nijitambue. Zaburi 105 mstari wa 4 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu anasema utafuteni uso wake siku zote. Umeona hapo eh? Unaweza ukamtaka Mungu uso wake kwa maombi siku zote, lakini usizitake nguvu zake. Nguvu za Mungu zinakuja kwa watu ambao wanahitaji kupiganiwa, kushindaniwa. Kama hakuna mashindano, nguvu ya Mungu ije kufanya nini? Kama hakuna masumbufu, msaada wa nguvu za Mungu ni za nini? Lakini kukiwepo na ushindani na shida, uonevu, Mungu anaruhusu, anasema sasa kama hayo yapo mbele yako, yapo ndani yako, yako kwenye safari yako ya utumishi, basi na yanashindana na wewe, kinachotakiwa mruhusu huyu Mungu naye utafuta uso wake, kwa yeye Mungu kuachilia nguvu zake kwa ajili ya hayo yanayokukabili. Ndiyo maana yake anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kazi ya nguvu ni kufungua. Si ni sawa eh? Kazi ya nguvu ni kufanyaje? Kufungua mahali fulani ulikofungwa, ama mahali fulani ambapo unaonewa, ndipo inahitajika nguvu. Na wewe unajua kukiwepo na uharibifu fulani, huwa inatumwa nguvu ya jeshi. Unaona jeshi linakwenda pale, watu wanatawanywa ambao walitaka kuleta fujo mahali fulani, ama uharibifu fulani, ama wizi fulani. Nguvu inatafutwa ya jeshi kwa sababu kuna nguvu ya uharibifu inataka kuleta madhara mahali fulani. Sema amina. Sema amina. Ndiyo. Hata tunaposoma kuna watu wengi sana ambao walikuwa na uonevu fulani katika Biblia, na Mungu akataka wawe wakamilifu ili nguvu yake ije juu yao. Akawataka wawe wakamilifu, watembee katika maagizo Mungu anayetaka. Kwa kutembea huko hivyo, kwa namna hiyo itasababisha Mungu kuachilia nguvu yake, kusiwepo na kizuizi, ili wapiganiwe, ili yatokee yale waliokusudia yatokee. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Kitabu cha Mwanzo Sura ya 17. Nataka tujifunze. Naamini mama uko tayari kujifunza, si ndio jamani? Hata kiongozi wetu wa ibada alikuwa anatuambia fungua moyo wako, dawa ni wewe kukubali. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili, kisha nitasoma mstari wa 6 na wa 9 na wa 10. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, kisha nitaruka nitasoma mstari wa pili mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Umeona hilo neno lilivyokaa? Uende mbele yangu ukawe mtu kamilifu. Alafu anaendelea kumwambia, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako halitaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya. Hebu sema Mungu anafanya. Angalia, anasema nitakufanya wewe, ama nitakufanya uwe na wingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Unaona, Mungu anasema nitakufanya, sio wewe utajifanya, nitakufanya. Ndio maana Mungu anainua vyombo. Anaweza kukufanya kuwa chombo, anaweza kukufanya kuwa mhudumu, anaweza kukufanya, anaweza kukufanya. Haleluya. Lakini point ya maana hapa, ukisoma ule mstari wa 9 na wa 10, anasema Mungu akamwambia Abraham, nao ushike agano langu. Ushike nini? Anaposema agano lake, maana yake ushike maagizo yangu. Hayo ndio mimi Mungu nayakumbuka ukitembea katika hayo. Ushike agano langu wewe na uzao wako na vizazi vyao baada yao. Mpaka na sasa na sisi ni vizazi vyao. Ni sawa si sawa? Anamwambia hili ndilo agano langu na uzao wako, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe. Naweza utakaishia hata hapo. Sasa Mungu anamwambia Abraham, ukawe mtu wa namna gani? Anaposema ukawe mtu mkamilifu, maana yake alikuwa ni mtu mdhaifu. Ni sawa si sawa? Alikuwa ni mtu aliyepungukiwa na vitu fulani. Na kwa sababu alikuwa amepungukiwa na vitu fulani, inamaanisha kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo ilishindwa kumsaidia Abraham kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao. Hata kama Mungu angeweza kumsaidia jambo fulani miaka 5 iliyopita, inaweza asimsaidie kwa sababu Mungu anapoona katika ulimwengu wa roho, anaona huyu mtu bado hajawa mkamilifu. Sasa nifanyeje? Na yamkini saa nyingine yeye hajijui kama ni mtu ambaye si mkamilifu. Mungu anachosema, akamtokea akamwambia ukawe mtu mkamilifu, maana nafanya agano na wewe. Na wewe unajua lugha hii. Mungu anaposema hivi, wakati mwingi namuona Yesu ambaye ni Mungu akiwa anatembea duniani, anakutana na watu wenye magonjwa, wenye shida, alafu anawaambia uwe mzima tangu leo. Anapomwambia uwe mzima, unaelewa maana yake alikuwa mgonjwa. Ndio maana nataka uzima uingie ndani ya yule mtu. Mungu anapomwambia Abraham ukawe mtu mkamilifu, maana yake kuna madhaifu. Kwa mengine anasema hebu wacha kuangalia madhaifu, simama kama mtu ambaye anajua mimi nimeagiza nini kwa ujasiri na hodari, maana unaposimama namna hiyo, mimi napitisha nguvu yangu juu yako ili matokeo makubwa yatokee. Amen. Amen. Ndiyo.
Ukisoma katika kitabu cha Waefeso pia sura ya 4 mstari wa 13. Waefeso pia sura ya 4 mstari wa 13. Nachotaka ni uangalie jinsi Mungu anavyoangalia. Kuna vitu vinaweza vikawa vizuizi katika maisha yako, alafu unautafuta kweli uso wa Mungu lakini huwezi kuona nguvu zake. Kwa nini? Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaangalia ambavyo vimesimama mbele yako kama kifungo vinavyoitwa udhaifu. Waefeso sasa sura ya 4 na ule mstari wa 13. Na kama umefika useme amina. Waefeso sura ya 4 sasa na ule mstari wa 13. Biblia imeandika hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, tutakapofikia, maana yake kuna hatua. Tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Hebu sema hata kuwa mtu mkamilifu. Katika nini? Hata kufika kwenye cheo cha kimo na utimilifu na wa Kristo. Umeona maneno haya? Anaposema tutakapofikia, maana yake huyu mtu alikuwa hajafika. Kuna hatua alitakiwa afike, ndipo afikie ule utimilifu. Haleluya. Ndipo afikie ule utimilifu. Nini ndugu zangu? Utimilifu. Unapofikia utimilifu, udhaifu unaondoka. Unaruhusu nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Wangapi wanataka nguvu ya Mungu siku ya leo? Haleluya. Ndiyo. Abraham anaambiwa kuna kitu kinachoitwa udhaifu. Mungu anamwambia, ninapokuangalia mwanangu, hata kama mimi ndio niliyokutoa nchi ya Uru ya Wakaldayo, nikakwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya kuwa agano langu, nitakubariki. Kwa maana nyingine Mungu anamwambia, si umeona nilipokutoa nimeanza kukubariki, lakini bado hujawa mtu mkamilifu. Nenda mbele zangu kawe mtu mkamilifu, ndipo na nguvu zangu zitakuachilia, ili kusiwepo na kitu kitakachozuia nguvu yangu kupita juu yako, ndani yako, ili nitembee pamoja na wewe. Amina. Amina. Na kutoka hapo Abraham alipokubali, Mungu akafanya naye agano. Alafu anamwambia agano hili sio la kwako peke yako, ni la watoto wako na vizazi vyako na vizazi vinavyokuja. Maana yake nini? Wewe kanisa, wewe mama ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Sema mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Sema mimi ni Israeli ya kiroho. Umeona? Kama Mungu alimwambia Abraham, kawe mtu mkamilifu, maana yake nguvu yangu inashindwa kupita, kuna kitu kimekufunga. Ukawe mtu mkamilifu Bwana. Nafanya agano na wewe, lakini zingatia hiki jambo, ukawe mtu mkamilifu. Maana kupitia wewe utakuwa baba wa mataifa, sio baba wa taifa la Israeli. Sio baba wa taifa la nini? La Israeli. Ni baba wa mataifa. Sasa wote wanaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanakuwa watoto wa Ibrahim kwa imani. Tunaenda sawa? Tunakuwa kizazi cha Ibrahim kwa imani. Kwa nini kwa imani? Sio kwa mwili. Kwa mwili sisi sio Wayahudi. Sisi sio wale wazungu Wayahudi. Sisi ni watoto wa wale Wayahudi kwa imani. Kwa imani kwa vipi? Kwa sababu kuna mtu mmoja Myahudi ambaye anaitwa Ibrahim, alitolewa nchi ya Mesopotamia, Ukaldayo, akatolewa na Mungu akafanya naye agano. Alafu Mungu anamwambia kupitia wewe watoto wako na mataifa yatabarikiwa kwa njia ya wewe. Na sisi tunajua kwa njia ya Yesu Kristo, Ibrahim kutoka ule uzao mpaka ukaja Daudi, mpaka ukaja Yesu Kristo. Na sisi tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa watoto wa Ibrahim kwa imani, tunakuwa watoto wa Israeli kiroho. Haleluya. Ili Mungu aweze kupita sasa tuwe wakamilifu. Mungu anasema sitaki udhaifu. Udhaifu unatoka wapi Ibrahimu? Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu ukawe mtu mkamilifu. Sasa acha udhaifu, kwa sababu umeniona nimekutoa Mesopotamia. Baba yako alikuwa anaitwa Tera, Na wasomaji wa Biblia mnajua Tera alikuwa mwabudu mizimu, mwabudu miungu. Ni sawa, ni sawa. Alikuwa mchawi, mtoto wa mchawi akachukuliwa na Mungu. Kwa Mungu anapomwambia ukawa mkamilifu, Mungu kwa nini hajamwambia siku zote ukawa mkamilifu? Mungu alikuwa anataka kumuonyesha utofauti wa mizimu ya baba yake na yeye. Ndio maana anamwambia toka wewe. Sauti ya kwanza ilipomwambia toka, Abraham akakubali kutoka kumfuata Mungu aliyesema naye. Alipomfuata Mungu aliyesema naye, kilichotokea, maana Mungu anambia, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mama, mstari ule wa kwanza, anamwambia utakapotoka nami nitakubariki na nitawabariki wale wote wanaokubariki, na yule anayejaribu kukulaani, maana mataifa mengi na kupitisha hawanijui mimi, wale wanaokulaani mimi ndio napigana na wao na walaani wao na watoto wao. Kuna maagano Mungu anafanya na watumishi wengine, ukimgusa wewe ndio unaanza kuharibikiwa. Wengine ukiwagusa hata ukienda na hata ukampiga hamna shida. Ni sawa si sawa? Kuna watumishi wengine hata ukimpiga namna hamna shida. Nampiga na dharau kama wachawi. Siku moja maeneo hapa Arusha, wakati nafanya kazi, wakati Mungu ananiandaa. Sasa Mungu nilipokuwa kwenye maombi, nikaona yule mahali nilikuwa nimepangisha mimi nafanya kazi ya jua kali. Baada ya kuacha kuajiriwa mimi nikawa nafanya kazi ya jua kali. Sasa nilipokuwa nafanya kazi, kuna uwanja wangu pale wa kufanyia biashara yangu, shughuli zangu. Alafu kuna kibanda ambacho ninalipia, nafungia vitu yangu. Sasa huyu baba naye alikuwa na mke wake wana duka lao. Sasa wakati nafanya maombi, nikamuona katika roho anakuja pale ananyunyiza nyunyiza maji kama madawa, alafu anaita majina ya ajabu ajabu, alafu anaenda kufungua mlango, badala atembea aende mlangoni hivi, mlango uko kama hapa, yeye anaenda hivi. Anapofikia ndio anageuza kufungua namna hii. Alafu anafungua, anafungua. Akishafungua, alafu baadaye anatoka polepole, anarudi kama kawaida. Sasa mimi nilikuwa bado niko mwinjilisti. Kesho yake nikamtokea. Nikamwambia mzee fulani, umeamkaje? Alikuwa ananitaniaga, akasema, umekuja? Anasemaje bwana? Wewe jambo, alafu na madharau zao. Nikamwambia kwanza madharau yako nimekuambia uokoke hujui. Siku moja mimi nitapita na ndege hapa, nitaachia nyundo hapa ili ujue Mungu ananiinua. Akaniambia hamna, walokole waongo hao. Angalia. Nikamwambia kwanza hebu ngoja nikwambie mzee fulani, Ngoja nikwambie. Nini? Hivi kwa nini wewe unakuwa mchawi? Lakini tulikuwa wawili ili asije akanichukulia tu. Akaniambia wewe pale kwa upuzi wako. Mimi njoo. Nikamwambia ngoja nikwambie. Kwa nini jana umekuja unakuja kufungua mlango unafanya hivi? Unajua kaniangalia. Mwisho akaniambia wewe mbona unafanya ujinga? Umeniona wapi? Ulikuwa wapi? Nikamwambia si wewe unafanyaga uchawi wewe. Ukafanya hivi, ukafanya hivi, alafu unafungua mlango kwa shida, alafu ukaingia, ukaingia, alafu baadaye unatoka vizuri, alafu unarudi vizuri. Kwa nini unafanya hivi? Akaniambia ulikuwa umejificha wapi? Nikamwambia lakini eleza, wewe si ni mchawi? Tangu siku hiyo akaanza kuniogopa. Unanielewa? Sasa Mungu alichofanya, huwa anafanya ishara kwanza akikuita. Vinginevyo akikuita kama hakuonyeshi wema wake, utadauti, utakuwa unafanyaje? Utakuwa una mashaka kwamba ni Mungu kweli. Kama Mungu akikuita, wamama mnanisikiliza? Akikuita kwenye wokovu, lakini ukiingia tu kwenye wokovu umeongozwa sala ya toba jana, alafu ghafla ukaingia majaribu, si utauacha haraka? Ni sawa si sawa? Lakini Mungu anachofanya, ukiokoka tu karibu mwezi mzima unaenda kama kakuku kanayetetea, yuko chekere. Unasikia raha. Alafu pastor naye kama wanaelewa, wachungaji wanaelewa taratibu zao. Ghafla anasema tutawaombea washirika wapya, mafundisho, wanaenda kubatizwa, wengine wanasema tunaanza labda na roho, hiyo sio shida. Tunaanza kuwajaza Roho Mtakatifu, tuwaombee ujazo wa nini? Unaona watumishi wanawaombea, mnajazwa roho koro karabasha kaba siko bara badito robo sika. Ukitoka hapo ni kama umejaa, unakwenda.
Yaani una imani hata ukisema jamani mimi nataka ndizi ya kula. Bwana Yesu, nataka leo kula ndizi na nyama. Baada ya muda unaona kamlango kanatokea. Nakwambia unatembea unaupenda wokovu. Ni sawa si sawa? Mungu alijua namna ya kumvuta Abraham, ni lazima afanye jambo fulani. Akamwambia nitakubariki. Ukisoma sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, unaona kweli Mungu anamtoa nchi ya Uru ya Wakalidayo, Biblia inasema, akampeleka mpaka mahali alipomwelekeza, na baadaye aliondoka na mjomba wake na mke wake. Walipokwenda kule, Mungu, mstari wa 13 Biblia inasema Mungu akambariki Ibrahim kwa mali, kwa fedha, kwa mifugo, kwa watumwa. Ni sawa si sawa? Lakini Mungu alipombariki namna hii, unajua na yeye anasikia vizuri, anaendelea kumfuata Mungu. Hey, na wewe unabarikiwa katika ulimwengu wa roho, ili angalau wengine wanaposema umedanganywa, asema hamna, nyinyi hamjui nimejazwa pia na karoho. Unatembea na kuambia unaenda hivi. Mnaenda pole pole. Una raha, una furaha. Lakini Mungu anasema ngoja, nimekubariki baraka za roho, lakini lazima uzilipie gharama. Kuna kulipia wokovu. Kuna kulipia nini? Wokovu. Mungu anasema huwezi kula portion ya mbinguni bure, utalipia kidogo. Sasa inapoanza kuwa magumu, kurudi nyuma unashindwa, maana misingi ilishajengwa, umeshamjua Mungu wa kweli, kurudi huko unashindwa, na maadui nao wanasema si tulikuambia unashindwa. Ninabidi usonge mbele kwa mbele. Sasa wakati Abraham anasonga mbele, Mungu akamwambia hapo stop, hapo hapo. Sio tu baraka, sikiliza. Mimi ninachotaka nilikupa baraka ili unisogelee moyo wangu. Sasa sikiliza. Ukawe mtu mkamilifu. Mungu anapomwambia ukawe mtu mkamilifu, nataka nikuambie ili uelewe historia hii. Mungu anamwambia ikawa mtu mkamilifu, nikakwambia hakuwa mkamilifu. Kwa nini hakuwa mkamilifu? Ni kwa sababu Abraham ametokea kwenye kizazi cha Tera, na Tera alikuwa mwabudu miungu. Ina maana Mungu hutufungua hatua kwa hatua. Kwa hiyo ina maana kuna milango mingine ambayo shetani kupitia baba yake Tera alikuwa amefunga, au ilikuwa ino halali kwa Abraham kwa sababu ya baba yake kufanya agano na mizimu. Unanielewa? Kwa hiyo upande mwingine ikawa inamdhoofisha hata Abraham. Unaweza sema imeandikwa wapi? Na mimi nataka nikwambie hivi, kwani Mungu amwambie ukawe mtu mkamilifu na wakati Mungu ni wa Ibrahim yuko naye? Kwani anamwambia ukawe mkamilifu kama hakuna kifungo? Na lazima hicho kifungo tuangalie asili yake kimetokea wapi. Na Biblia inatuambia Tera alikuwa mwabudu miungu. Ni sawa si sawa? Kwa ina maana Mungu anataka sasa ku cut off, anataka kumtenganisha Abraham na asili ya kwao. Kwa sababu gani? Abraham ameshika agano la Mungu wa kweli. Kwa hiyo ikafika mahali Mungu asema huyu mtoto ameniamini, huyu mtu ameniamini. Sasa nataka kumtenganisha na asili ya kwao. Wangapi wananielewa? Nilipokuwa nasimama mahali hapa, Bwana akaniambia watoto wangu hawa nawafundisha neno langu, wamelikubali. Unajua unapolikubali neno la Mungu ni unafanya agano. Ndio maana wanasema amina, ndio. Wengine wanasema ni hivyo hivyo. Wengine, ila hapa hakuna washabiki kwa sababu wamefundishagwa vizuri. Wengine hakuna mtu niliyomsikia sema baba tupone. Sema mtumishi wa Mungu tupone. Hakuna mtu aliyesema, kwa sababu sisi wote ilikuwa kila mtu anahudumiwa kivyake. Ni sawa si sawa? Sasa kama umehudumiwa kivyako, Mungu anasema kwamba wameshika agano, wameelewa mimi nataka waweje, wamekubali kwa mioyo yao, lakini kuna asili zinawafuatilia ambazo mara nyingi zinawafanya wawe dhaifu. Kuna laana wengine za kwao waliofungwa zinakuwa na halali kila wakati wanapotaka kujaribu kuinuka kunipendezesha mimi, zile laana zinanena upande mwingine kama mwangwi. Unaona ukipepea kwenye msitu au kwenye majabali makubwa, ukiita unaona ile sauti na kurudia, wanaita Kiswahili ni mwangwi. Kwa hiyo unakuja ujikuta zile roho zinawatesa wa mama kwa sababu zino halali, kwa sababu ya asili ya kwao. Na leo zitaondoka katika jina la Yesu.
Mwambie mwenzako leo, muda si mrefu zitaondoka katika jina la Yesu. Ili niwe huru, nimtumikie Kristo sawa sawa na apendavyo. Amen. Kwa hiyo Tera alikuwa mwabudu miungu. Roho ya namna hiyo ikajikuta imemfunga na Abraham. Hata kama Abraham anatembea na nani? Na Mungu. Ndio maana nilipofika katika kitabu cha Mwanzo 17 tuliposoma, Mungu anamwambia sasa Abraham, sikiliza. Umeshanihakikisha mimi niko na wewe, si ndio? Ndio. Lakini ukawe mtu mkamilifu. Haleluya. Haleluya. Ngoja niseme kitu fulani. Roho ya asili huwa inafunga watu wengi sana. Roho ya asili inafanyaje? Inafunga watu wengi. Na wengine roho ya laana inawafunga watu wengi. Wewe hujaona unaenda hata kwa madaktari wetu haya kabisa hospitali, madaktari wetu hao ambao wanatusaidia kututibu miili yetu hii. Akikuta kuna tatizo anaanza kukuuliza, kwenye jamii yenu tatizo hili liko? Si ni sawa? Unakuta hata wengine wanakufa kabla ya wakati. Si ni sawa? Daktari anakuambia kwenu kuna kuwaga na magonjwa kama haya, labda kifafa. Kwenu mna kifafa. Kuna mtu wanataka kujua historia. Wanajua kuna roho ya laana ama ya asili inayomfuatilia. Elewa hawa ni wanadamu waliosomea sayansi ya miili yetu, anakuuliza swali kama hilo. Kwa hiyo roho huwa zinafuatilia. Mungu atusaidie. Na roho za namna hiyo kazi yake kubwa ni kuja kuwadhoofisha watendakazi wa Mungu. Na zisipogundulika Mungu akaongoza, kanisa linakaa mwezi mmoja vizuri, mwezi wa pili faraka. Hawajui imetoka wapi. Mwezi mmoja miwili vizuri, mwezi unaofuata uchungu. Na tumefundishwa roho ya uchungu inaharibu vipawa na karama ndani ya mtu. Inaharibu mpaka inaleta vidonda vya tumbo. Inaharibu mpaka inaharibu sura ya mtu. Kumbe mtu ana uchungu. Hayo ni mapando ya adui. Si ni sawa? Nisikilize. Wangapi wanamkumbuka Laban kwenye Biblia? Laban. Laban alikuwa ni nani? Alikuwa ni mjomba wake Yakobo. Si ni sawa? Laban na Rebeka. Laban na Rebeka ilikuwa tumbo hii. Sawa eh? Rebeka alipomzaa Yakobo na nani? Na Esau. Tatizo lilianza kwa sababu Mungu aliweka mapacha hao wawili. Yakobo na Esau ni mapacha. Na Mungu akawaambia wazazi wake kwamba haya ni mataifa mawili yanashindana. Wakati mama yule anasumbuliwa sana na tumbo. Kama ni mcha Mungu, wakati mwingine wewe unaobeba ujauzito unaleta changamoto kubwa. Wakati mwingine chukua maombi ya kutulia usikie Mungu anasema nini. Amen. Hata kama sio mapacha, lakini yamkini unapewa ujumbe wa yule mtoto, hata namna ya kumtunza. Watu wengi hawajui. Angalia hata Manoa aliyemzaa nani? Kwenye kitabu cha Waamuzi, aliyemzaa Samson mwenye nguvu. Mama yake alitokewa akaambiwa mtoto aliyembeba ni mtu wa namna gani. Akapewa maagizo wakati mtoto yuko tumboni. Ndio maana wembe haukupita kichwani mwake. Mama yake na mzazi wake, baba yake na mama yake wakafanya vizuri kwa maagizo ya Mungu mpaka mtoto mwenyewe alipokuwa akaanza kupigania Israeli, akaja akaamua kujichanganya mwenyewe. Lakini wazazi wake walifanya sehemu yao. Ni sawa? Unamkumbuka Elizabeth? Elizabeth alibeba mimba ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Alipokutana na Mariamu, katoto kakaruka tumboni. Alafu Mungu akamwambia Huyo mtoto ni wa namna gani? Ni sawa si sawa? Nakumbuka Mariamu tuliyofundishwa juu ya huduma aliyembeba Yesu Kristo. Mungu anakuja kwa njia ya malaika anamwambia mtoto huyo ni nani. Wamama, mnapobeba ujauzito unafurahia tu ujauzito kuzaa, saa ingine tumbo linatokea, tunakimbia kwa madaktari. Kuna saa umekaa mbele za Mungu kumuuliza juu kwa nini nasumbuka na kiuno, maana mimba inataka kutoka, naanza kuona na dalili ya damu na tatizo, kimbia kwa wakunga. Na wakati unamkunga mkuu Yesu Kristo, umewahi kupata hata dakika 10 za kukaa kumuuliza juu ya kile ulichokibeba na kwa nini kinataka kuvuja, ni kwa sababu gani? Na kama hujajua mapema namna hii, ndio maana adui anapataga nafasi mapema watoto wanapozaliwa. Maana huna neno kutoka kwa Bwana. Watu wanaombaga sana, Baba nipe mtoto, nipe mtoto baba, nitakutumikia, nipe mtoto, nitakutumikia. Lakini wanapopewa mtoto hawasikilizi maagizo ya Mungu tena. Wao wanaona huyu ni Waswai, huyu sijui wa Nko, huyu sijui ni Wasumbe, huyu sijui ni Washija, huyu sijui ni wa Mtei, huyu sijui ni wa Malapa. Inakuwa sio wa Mungu tena. Lakini saa unapotafuta unamtafuta kwa nani? Unapombeba anakuwa wa kina. Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu atusaidie wa mama.
Amina.
Sikiliza. Laban, watoto wale walipozaliwa wa Rebeka, Yakobo na nani? Na Esau. Ikatokea wasomaji wa Biblia elewa, wakawa wakubwa. Hatimaye baadaye mzee Isaka anazeeka, anataka sasa kuondoka kwenda mbinguni, anataka kuwabariki watoto wake, kwa sababu Mungu alimwambia mkubwa atakuwa mdogo, mdogo atakuwa mkubwa. Ikabidi Mungu amtumie, akamwambia huyu, nenda kaniletee mawindo mazuri, naye nataka nije kula alafu nikubariki. Anamwagiza huyu mkubwa kwa taratibu za kibinadamu. Wakati anapoenda, mama yake kumbe anamsikiliza mume wake, akamwandalia, na yeye alikuwa anampenda mtoto mdogo ambaye ndio anaitwa Yakobo. Katika kufanya hivyo, baadaye mtoto mdogo akamlisha baba yake na akambariki. Mwenzake anakuja huyo mkubwa, anakuta mwenzake ameshabarikiwa. Ikawa ugomvi ukaanzia hapo. Ni sawa? Ni sawa? Na ugomvi ulipozidi, matokeo yake akakimbilia kwenda kwa nani? Kwa Laban. Akaongozwa na mamake, akamwambia nenda, kuna mjomba wako yuko anaitwa Laban, nchi sijui ya wapi. Akakimbia. Ndipo alipokwenda. Ndipo alipofanyaje? Alipoenda. Sasa alipoenda Yakobo akakaa huko miaka mingi. Baadaye akamposa mtoto wa mjomba wake ambaye anaitwa nani? Raheli. Lakini baadaye miaka 7 ilipoisha, analetewa nani? Anaitwa Lea. Ilikuwa desturi unaletewa usiku, ndoa za usiku. Maanake kwa nini ndoa za usiku? Kwa sababu Laban ilikuwa mwabudu mizimu. Yeye hataki ndoa ya mchana. Kamletea usiku. Jamaa asubuhi kuletewa kuangalia, asema kumbe sio yeye. Mbona huyu ni Lea? Na mimi nilimtaka Raheli. Kwenda kumuuliza baba mkwe sasa ambaye ni mjomba wake, anamwambia hizi taratibu za huku kwetu, sio huko kwenu. Kama unamtaka huyu miaka 7. Jamaa naye kwa sababu ni kipenda roho akazama. Miaka ngapi? Ndipo akamletewa na yule mwingine. Pamoja na hayo Mungu akampigania. Si ni sawa eh? Mimi nachotaka ni kuonyesha baada ya Mungu kumpigania nini kilitokea. Baadaye Mungu anamwambia ondoka hapa, maana Labani hakuangalii kwa jicho kama jana na juzi. Kwa hiyo ondoka. Akawaambia wake zake wakaondoka. Na mifugo yao saa hiyo ni tajiri, akaondoka. Si ni sawa eh? Sasa nachotaka nikuangalie wakati wameondoka sasa, Labani siku ya tatu ndio anaambiwa, maana Labani alikwenda kuchinja, alikwenda kutoa manyoya ya kondoo. Sawa eh? Kuna kwenda kutoa manyoya wale kondoo wa sufi. Alienda kutoa. Sasa siku ya tatu ndio anaambiwa, unajua mkwe wako ameshatoroka na mali zake na kila kitu silimpa. Akasema kwa nini anakimbiza watoto wangu hata sijawabusu? Sasa vita inaanzia hapo. Nataka nikufundishe jambo fulani. Sema amina.
Kitabu cha Mwanzo sasa sura ya 31, tuanze na mstari wa 26. Mwanzo sasa, kama unanifuatilia vizuri, 31 na ule mstari wa 26 mpaka 30. Ndio. Kama umefika, mtu mmoja asome. Tuone sasa kilichotokea baada ya kumfuatilia, na anamfuatilia kwa nini, na ameondoka na familia yake na alikuwa amdai nini alichofuatilia. Angalia. Soma.
Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini?
Ndio.
Umenihadaa, ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga.
Sawa.
Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara.
Hebu rudia tena hapo, unaona anavyojiamini na ana nguvu na ana uwezo, ana jeshi. Lakini angalia sasa, rudia tena, endelea.
Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu
Mungu wa baba yako usiku huu
ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Ndio.
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu?
Umeona hiyo swali? Huyo mtu alikuwa na jeshi. Huyu ni mkwe wake tu, yuko na watoto wake wawili. Angeweza kumdhuru. Maana alimfuatilia siku tatu, akampata mahali porini. Akamwambia, kwa nini umenihadaa? Kwa nini umemgoja mimi naenda kufanya shughuli wewe umekimbia? Si ungeniaga? Ukisoma huko mistari ya Mwanzo kule 31 Mwanzo, unakuta Laban na watoto wake wameongea, watoto wake wanamwambia huyu mtu amekuja kuchukua utajiri wetu. Sisi tunabaki maskini, anachukua utajiri wetu. Na utajiri huo unakumbuka wasomaji wa Biblia, ni kwa sababu walikubaliana mshahara wake kwamba kondoo ama mbuzi ama ng'ombe atakayezaliwa maraka maraka atakuwa ndio mshahara wako. Si ni sawa? Mungu akamsaidia. Lakini baadaye wivu ukatokea. Ni sawa eh? Sasa mtu akasema, bwana, hapa nitakuja kuuawa hapa bure. Maana sioni uso wa mkwe wangu kama jana juzi. Wacha niondoke. Wakaondoka. Baadaye anamfuata. Kwa nini Labani anamfuata? Kwa nini Labani anamfuata Yakobo? Na wakati hajamwibia chochote. Labani anadai, anamwambia hivi, sikiliza, nina uwezo mkononi mwangu kukufanyia lolote, lakini mshukuru Mungu wako amenitokea usiku akaniambia ni sikufanyia laheri wala la, maanake funga mdomo. Sasa swali liko hivi, Yakobo anatokewa na Mungu aliye juu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliye juu. Kwa nini Labani anatokewa na Mungu aliye juu lakini hageuki? Kwa nini asimpende huyu Mungu anayepigania watu? Anamwambia funga mdomo, usipofunga nakumaliza. Lakini yeye anaenda anamwambia Yakobo, Mungu wa baba yako ndio amenitokea. Una bahati, namjua lakini simtaki. Kwa nini? Kwa nini umeniibia miungu yangu? Hivi unanielewa? Yeye anamfuata Yakobo kwa sababu anamwambia umeniibia nini? Miungu. Kwa hiyo Labani hata kama alikuwa anapenda Mungu awe mwokozi wake, hawezi kwa sababu amefanya maagano na miungu. Ni mwabudu mizimu. Ndiyo maana roho hiyo ikawa inawasumbua mpaka wake wa Yakobo ambao ni watoto wake Raheli. Walipoondoka wasema, unafikiri utaokoka ubaki hivi hivi? Naondoka na miungu itanisaidia njiani ya baba yangu. Maana walilelewa kwa namna hii. Leo huwezi kuiona hiyo miungu kwenye mwili wa damu na nyama. Leo unaweza kuiona ile miungu katika roho za watu. Kila wakati watu wakikaa vizuri, baada ya muda inawageuza mioyo yao. Wakristo hao ambao ni wazuri, kesho wanatumiwa na shetani. Mungu akaniambia kwa sababu asili walikotoka, asili walikotoka. Wengine wanalaana, wengine wana miungu.
Unanielewa? Ni kama mfano mtu atokewa kama wewe tu. Mungu anakuambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mimi ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Usimguse fulani. Alafu naona unaenda kumwambia una bahati. Mimi ni mchawi lakini Mungu wa baba yako ameniambia nisimguse. Kama sio hivyo, kwani usimtamani huyu? Amefungwa na ile nini? Sasa leo wewe fikiri watu wangapi wamefungwa namna hiyo? Na watu waliofungwa namna hiyo ni watesi ndani ya kanisa, ni watesi ndani ya huduma, ni watesi ndani ya ndoa. Unakumbuka wana Israeli wanasafiri kwenda nchi ya ahadi. Musa akaambiwa na Mungu, panda kwangu mlimani uje uchukue sheria zangu siku 40, siku na mchana. Akamwachia kanisa la jangwani, akamwachia nani? Haruni. Haruni amekaa amengoja labda siku ya 10, 15, 20. Jamaa huyu hatujui itapotaje. Watu wakainuka wanaambia sisi hatujui jamaa alikuwa anatuongozaga, hatujui ameishia wapi. Sasa sikiliza. Biblia inasema mioyo yao ikarudi Misri. Mioyo yao karudi Misri. Wakakumbuka wapi? Misri. Ndio maana wakaanza wamwambia Haruni, tutengenezee sisi ndama Mungu wetu ili aturudishe wapi? Unaona? Kwa sababu Wamisri waliabudu mizimu, hata kama wameondoka kimwili, wameona wamepiganiwa, lakini kiroho walikamatwa jangwani. Shetani anawaambia nyie mliondoka kimwili, lakini kiroho hamjaondoka, na wakamata. Kila mtu aliyokamatwa katika ulimwengu wa roho, leo ni siku yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ni kitu kibaya, kinaweza kikatesa familia, inaweza kutesa kanisa, kikatesa huduma. Na utaiona ile roho tu. Wengine wanapopasi kidogo, hiyo roho inauma, utafikiri sijui wamekosewa nini. Anataka kulipiza ndani kwa ndani, huwezi kumuona nje, ndani kwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Labani naye alikuwa amefungwa na laana ya mizimu ama ile miungu. Ina maana alifanya nayo makubaliano, ndio maana mpaka anaifuatilia, si ni sawa? Na watoto wake maskini ya Mungu, Lea naye anajua ameolewa na mtu mwenye agano, lakini amebeba na miungu yake, miungu ya baba yake. Mama mchungaji, umeolewa na mchungaji, mchungaji anapiga maombi, wewe hata ujali, una miungu. Una miungu ya kwenu. Na lazima ukubali iondoke. Isipoondoka itakutesa. Kunenepa unenepi, kukonda hukondi zaidi, upo upo tu. Makenya yanazidi kwenye mguu, uko uko tu. Ukiona wengine makenya yanaondoka, wewe unapiga kelele. Kwani yao yaondoke? Hawa ni mafrimason hawa. Sio bure. Hata mimi naona kumbe una miungu kama Lea. Leo miungu isiwepo juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yakobo anafikiri wake zake wako salama. Si ni sawa jamani? Yakobo anaamini. Ndio maana ukiendelea kusoma hapo anamwambia mkwe wake, anamwambia Laban. Laban anamwambia najua umefanya upumbavu na najua umewakumbuka wazazi wako. Potelea mbali hujanifanyia heshima, umeondoka kama mwizi. Potelea mbali mimi nasamehe kwa sababu Mungu wa baba yako amenitokea. Sasa sikiliza, najua umewakumbuka sawa. Kwa nini umeniibia miungu yangu? Baba watu anasimama akiwa moyo mweupe. Anamwambia nawaamini mke wangu hawa. Umenipa ni watoto wako, wana heshima. Nimewafundisha sheria yote ya Mungu. Hakika hatujaiba. Na mtu yote ukimpata ukitaka kuamini, eti Lea mna miungu. Baba, itoke wapi baba? Eti Raheli, mpenzi wangu niliokutumikia, una miungu wapi baba? Wapi? Baba watu akajifunga mwenyewe. Mkwe wangu na kuheshimu. Ukimkuta mtu